Ria ndani yake, una lengo fulani, wewe ni mtu wa siasa, unaamua sasa mimi unachinja, unataka uwape watu na nini, upate lile jina lako liwe juu, hapo na ile thawabu au fadhila za ile ibada inaanguka kabisa. Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa katika ibada yoyote ile, al-ikhlasi lillahi ta'ala, unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ya kwanza. Na sharti ya pili ni kwamba ibada yako iwe imelingana au imetokana na amri ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani tukufu au kauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kusema hadithi lazima iwe imetoka katika mambo haya, isiyo ibada ambayo kwamba wewe tu umekaa umehisi bwana, hii pia itakuwa ni ibada, hebu tufanye iwe ibada. Ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya kwa ibada au haikuja katika sharia. Kwa hivyo chochote tunakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kiwe lazima kimekuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu au hadithi. Hizi ni shuruti mbili muhimu. Kwa hivyo shuruti ya kuchinja nayo pia kama tumeiona kwamba imekuja katika hadithi, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, salini na baadaye mchinje. Katika Qur'ani imekuja na imetajwa katika hadithi chungu nzima umuhimu wa kuchinja. Sasa ni nani wa kuchinjwa? Mnyama gani wa kuchinjwa? Jinsi ya mnyama wa kuchinjwa lazima tujue. Tunaweza kuchinja kuku, tunaweza kuchinja bata, tunaweza kuchinja paa au wanyama wa mwituni? Hapana, wanyama waliotajwa katika fiqh ni wanyama wanne. Mnyama wa kwanza ni kondoo. Ngamia. Ngamia ndio mnyama wa kwanza katika wanyama wakubwa ambaye kwamba ameruhusiwa kuchinjwa. Na ngamia anatakiwa yule ambaye kwamba ameshafika umri wa miaka 5. Ngamia amefika umri wa miaka 5 anaweza kuchinjwa. Na ngamia anaweza kuwawakilisha watu saba. Watu saba leo tunaweza tukahesabiana hapa, 1 2 3, watu saba, tukachanga, tukanunua ngamia mmoja, tukamchinja, akakatwa mafungu, kila mmoja akachukua lake. Huyo wa mwanzo, mnyama wa kwanza. Mnyama wa pili ni ng'ombe. Ng'ombe anatakiwa afikie umri wa miaka 2. Awe umri wake zaidi, asiwe chini ya miaka 2. Usiwe kijindama kidogo ambacho hakijafika hata miaka 2 unachinja. Lazima ameshapita umri wa miaka 2. Na yeye ng'ombe anaweza kugaiwa mafungu matano. Watu watano wanaweza kuchanga, wakachinja ng'ombe kwa ikawa imetosha. Kwa hivyo ngamia watu saba, ng'ombe watu watano. Alafu anafuatia kondoo. Kondoo anatakiwa lazima amefika miezi 6. Kondoo asopungua miezi 6. Kuanzia miezi 6 na kuendelea kondoo anaweza kuchinjwa. Lakini vizuri zaidi afike mwaka. Na mbuzi lazima afike mwaka. Isiwe kijimbuzi kidogo ambacho hakijafika mwaka. Anatakiwa lazima afike umri wa mwaka mmoja mzima. Kwa hivyo hapo ndo anaweza kuchinjwa. Na katika uchinjaji inatakiwa kwamba utie nia wewe mwenyewe. Unaweza kutia nia kwa kusema wakati unachinja. Ni vizuri mtu kuchinja mwenyewe. Ikiwa una uwezo kuweza kukaa ukamchinja yule mnyama, basi ni vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mwenyewe. Imepokewa katika Hudaybiyah kwamba alichinja beberu. Katika hadithi imepokelewa alichinja beberu na watu wakamuona kabisa mwenyewe anavyochinja. Kwa hivyo ni sunna mtu kuchinja mwenyewe. La, huwezi wewe kuchinja, roho yako haikupi kuchinja, unaweza kumwakilisha mtu akachinja. Bismillah, Allahu akbar, na unatia nia kwamba huyu ninaochinja ni kwa ajili yangu mimi. Kama unataka kuwatilia na watu wengine unasema na kwa ajili ya aila yangu, familia yangu. Kwa hivyo pale inapatikana kwamba nia ni wewe mwenyewe na hali yako. Na mtu anaweza kuchinja mbuzi akatia nia ya watu wote wa nyumbani. Si lazima katika nyumba ambayo kwamba mnakaa wewe na watoto wako, ambao wale watoto wako bado wanatumia jiko moja. Wametaja katika fiqh ni kwa ile jiko linalopikwa katika ile nyumba ni moja, yani nyote nyinyi mnakula pamoja. Basi mnaweza kuchinja huyu mmoja kwa kutia nia kwa familia nzima. Na haya unayafanya wakati unachinja unapotia nia. Si lazima kwamba kila mmoja wake anakaa katika nyumba pale akachinja separate. Ingawaje ikiwa mtu na familia yake na mke na watoto separate, anaweza kuamua kuchinja yeye peke yake.
Lakini mbuzi mmoja anaweza kuwakilisha nyumba nzima, na hilo ni wakati ule ambapo unachinja na unatia nia hiyo. Kwa hivyo hizo ndio shuruti za kuchinja. Lakini wakati huo huo tumtizame huyu mnyama anochinjwa ni mnyama wa aina gani? Kuna kauli nyingine ambazo zimetaja kuna wanyama wengine ambao wanaingia, nyati, buffalo. Katika kusoma kwangu, katika kutizama, nimekuta sehemu za nyingine baadhi ya maulama wamemtaja nyati na paa, wamemwatia katika paa, ametiwa katika grupu la kama mbuzi, na nyati katika sehemu ya ng'ombe wanaitwa buffalo. Kuna sehemu wanatumia sana hawa buffalo kwamba katika nyama yao. Baadhi wamewataja hawa katika riwaya nyingine, lakini riwaya zilizokuwa na nguvu zaidi ni hawa wanne: ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Kwa hivyo hawa ni wanyama ambao wanatakiwa tuchague kuchinja.